Nashukuru sana uongozi huu wa PVS kwamba wa TVS kwamba mmetuambia hapa kwamba mnapouza pikipiki zenu mnatumia risiti za electronic ambazo mmepewa mashine zile mmepewa na ZRB. Kwa kweli tunakupongezeni sana, na hili natoa wito wananchi wote wa Zanzibar, sio wanaokuja kununua pikipiki, chochote unachokinunua dai risiti ya electronic iliyotolewa na ZRB. Kwa sababu gani? Leo rais wetu kuanzia mwezi huu, watu sasa hivi wanasubiri tu, imekuwa kama wale wenzetu waliokuwa wanaogopa wachezaji wao kuwatangaza saa 8 za usiku. Hivi sasa hivi kuna watu wanasubiri kesha ingia ile tarehe 20, anaangalia kwenye akaunti yake nini kimezidi. Na safari hii tumeweka kitendawili, hatujawaambia kinaongezeka nini. Kuna wengine kama alikuwa anapokea 200,000 atakuja kujikuta amepata 600,000, asije akashangaa zote zile za kwake, zile zote za kwake. Kuna wengine tutawaongezea mshahara 200%, kuna wengine 100%, kuna wengine 75%, 50% mpaka 15%. Inategemea na daraja na elimu na uzoefu uliokuwa nao. Kwa hiyo yale yote rais wetu anayafanya kwa sababu gani? Tayari ameshatengeneza mfumo kwamba wananchi walipe kodi ili kodi ile irudi wanufaishe wananchi. Sasa naomba sana, kuanzia mwezi huu wa 7 tayari tumeshatoa tangazo na tunahamasisha mabonanza mbalimbali na tunaendelea kuhamasisha wananchi, sio wanaonunua pikipiki pekee, chochote unachonunua dai receipt electronic. Na hapa pia kuna baadhi ya wafanyabiashara wanafanya makosa katika utoaji wa zile risiti za electronic. Unakwenda pale ukishanunua bidhaa hakuulizi chochote, yeye anakaa pale na mashine yake papa hapa, anakutolea risiti anakupa. Sasa ile risiti inakuwa bado haijakuwa ya kwako. Wengine hawaandiki jina lako wala hawaandiki namba ya simu. Unapopewa risiti au unapotoa risiti electronic, hakikisha yule aliyonunua unamuuliza jina lake, unaliandika kama lilivyo, lakini na namba yake ya simu. Na sasa hivi ZRB imetoa zawadi kwa kila mtu ambaye ananunua bidhaa akadai risiti mara nyingi, basi kila mwisho wa mwezi anakuwa anapewa zawadi. Na mwezi uliopita kuna baadhi ya watu walipewa zawadi wa hizi hizi bodaboda. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli serikali yetu iko makini na inahamasisha wananchi kulipa kodi ili kuleta maendeleo ya Zanzibar.